Nunu akiwa na umri wa miaka 5 alipitia ukatili wa kubakwa na anko wake, yaani mjomba wake. Kulingana na umri wake na uoga ulikuwa mkubwa sana, hakuweza kumwambia mtu yoyote. Hali hii ilisababisha ateseke sana kisaikolojia, yaani kiakili. Mama yake alikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa madawa ya kulevya na ilifikia hatua anafanya hadi ukahaba kwa lengo la kupata mane, yaani kupata fedha za kununua madawa ya kulevya aweze kutumia kwa sababu ni gharama kidogo. Nunu akiwa na umri wa miaka 8 alipitia changamoto kubwa ambayo hatakaa sahau katika maisha yake. Yaani mama yake alianza kumuuza kwa mwanaume kwa lengo la kupata fedha. Nunu aliuzwa kwa mwanaume na kufanyiwa kitendo cha kinyama sana, yaani kubakwa na kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia kama hivyo. Alizibwa mdomo asipige kelele, lakini hakuweza kuvumilia. Alilia sana, lakini haikuwa sababu ya kuachwa salama. Alifanyiwa unyama huu na muda mwingine alipigwa picha na kurekodiwa video za utupu kama hivyo, na umri wake ulivyokuwa mdogo. Baada ya muda, shirika la watoto likapata taarifa na kuingilia kati. Yaani ikafikia hatua wakaamua kumchukua Nunu na kumpeleka kwa shangazi yake, yaani dada wa baba yake mzazi na Nunu. Angalau hapa Nunu akiwa na kaka yake mdogo walianza kuishi pamoja kwa shangazi yao, walianza kuona nafuu ya maisha. Lakini baada ya muda kupita, binadamu ni binadamu tu. Shangazi yao akaanza kuwanyanyasa, hasa Nunu. Alikuwa anamchukia sana Nunu, na alifanya hivi kwa sababu yeye hakubarikiwa kupata watoto. Alizidi kuwanyanyasa sana, hasa Nunu alizidi kuteseka zaidi. Lakini Nunu alipofikisha umri wa miaka 11, mchumba wa shangazi yake, yani mpenzi wa shangazi yake, alihitaji kufanya mapenzi na Nunu. Alianza kumtisha na kumwambia asipofanya mapenzi na yeye atamfukuza nyumbani au atambaka. Kwa kweli Nunu aliogopa sana. Aliogopa sana. Nunu akakumbuka vitendo ambavyo amekwisha kufanyiwa kwa nyuma, ikabidi ashindwe kuvumilia na kuamua kutoroka. Na baada tu ya Nunu kutoroka, akaanza kuanza kuvuta bangi na kutumia pombe. Alijikuta akifanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti, akidhani kwamba kufanya mapenzi ndo hali ya upendo. Alikuwa bado mdogo kwa kweli kiumri. Alifanyiwa unyanyasaji mkubwa sana, lakini alipofikisha miaka 16 alijikuta akifanyiwa operation 2. Zikatolewa chembe chembe ndani ya ovary yake. Tafadhali sijasoma science, usiniulize maana ya ovary, sifahamu. Aliendelea kuishi bila wazazi wake, lakini haikuwa sababu ya yeye kutoweza kwenda shule. Lakini kuna mwalimu mwenye huruma mmoja aliyemuonea huruma sana Nunu baada ya kujua historia yake na sababu kubwa ya yeye kuchelewa shule kila siku. Mwalimu huyo alijikuta akivutiwa kumsaidia Nunu na alimchukua na akampeleka nyumbani kwake na akawa anaishi, japokuwa Nunu alikuwa kama mfanyakazi tu, yaani alikuwa anafanya kazi zote asubuhi kabla hajatoka kwenda shuleni na baada ya kurudi shuleni anafanya kazi zote. Nunu alikuwa anafanya hivi kwa furaha zote, kwani alikuwa na nia tu ya kusoma tu amalize shule salama. Lakini zaidi alikuwa afanyiwe kitendo cha kinyama hata kidogo. Alikuwa anakula, kulala na kuvaa vizuri tu, lakini tu kazi ndio alikuwa anafanya kama punda. Angali watoto wa mwalimu huyo walikuwa wamepumzika tu. Mungu ni mwema, ng'ombe maskini muda mwingine anazaa. Nunu alifanikiwa kumaliza high school, yaani kidato cha 6. Na alipomaliza tu kidato cha 6 akapata nafasi nzuri ya kujiunga na chuo kikuu. Baada ya miaka 4 baadaye alijikuta akimaliza shahada yake ya kwanza ya masuala ya afya. Lakini baada tu ya kumaliza hakuchelewa nyumbani, akajikuta anapata kazi kama administrative medical assistant katika taasisi moja kubwa mjini hapo. Baada ya kupata kazi tu akapata na mume. Alikuwa ni mwanaume anayejiheshimu, ni mwanaume bora ambao ni kimuonekano, kihadhi, japokuwa alikuwa amemzidi Nunu karibia kila kitu ikiwemo elimu pamoja na fedha. Tunavyoongea sasa ni Nunu ni mtu, ni mwanamke au mwanamama makamo mwenye watoto watatu, yani wawili wa kiume na mmoja wa kike. Lakini sasa hali ikazidi kubadilika. Mumewe Nunu akaanza kurudi nyumbani late, anarudi nyumbani amechelewa, lakini pia akaanza kumdanganya Nunu. Alianza kufanya cheating, kumdanganya Nunu na kufanya mapenzi na wanawake wengine, huku Nunu akiwa anapata taarifa kutoka kwa marafiki zake.
Hivi sasa Nunu ana umri wa miaka 25. Ni bado binti mdogo sana, lakini amepitia mengi magumu, mengi magumu. Alifikiria alipotoka na alifikiria alipofika sasa, ikabidi amwache mumewe, kwani alihitaji kuishi maisha ya furaha, kwani amepitia mateso, mateso mengi. Tunavyoongea sasa, Nunu anafanya kazi sehemu mbili, yaani sehemu mbili tofauti. Hapa Tanzania sisi wengi wetu tumezoea kufanya kazi sehemu moja, lakini kwa wenzetu Marekani na nchi nyingi za zilizoendelea wanafanya kazi sehemu mbili tofauti. Ni kitu cha kawaida sana, yaani unakuta mtu ana kazi mbili tofauti kwa masaa, yani anafanya. Mtu mwingine anafanya kazi hadi tatu hadi nne muda mwingine, hasa wanaoishi maeneo ya London. Kwa kweli Nunu alianza kuwahudumia familia yake vizuri, yani watoto wake watatu pamoja na kuwapa mahitaji yao yote. Nunu alifanikiwa kununua usafiri wake wa kwanza baada ya kazi yake kumchanganyia vyema na watoto wake kusoma shule nzuri. Ilikuwa ni furaha kwake tosha. Alipata marafiki wengi hasa waliokuwa wanafanya kazi pamoja. Familia ya Nunu ilianza kuwa na furaha na wakajikuta wanasahau hata uwepo wa baba nyumbani. Kilichomuumiza Nunu ni kitu kimoja: watoto wake hawamjui bibi, watoto wake hawamjui babu, watoto wake hawamjui mjomba wala shangazi. Watoto wake wanamjua yeye tu na marafiki zake, yani mashoga zake. Kwa kweli usije ukamwacha mtu akwambie kwamba unastahili. Kwenye jamii yetu sasa, wanawake wengi wanapitia mambo mengi, changamoto nyingi, lakini wengi wamekata tamaa. Lakini kumbuka, una uwezo ukafikia hatua nzuri, na sio kwa wanawake tu, ni kwa mtu yeyote. Siku zote usiipe changamoto kwa sababu ya kurudisha nyuma, lakini ipe changamoto ya kukufanya kufika mbele, yani kusonga mbele zaidi. Ujumbe huu natamani uwafikie angalau mmoja kati ya mamilioni ya wanawake ambao wamepitia changamoto kama hizi za kijinsia, kama vile kubakwa na kukosewa adabu na kudhihakiwa na kupitia changamoto nyingi za huzuni na majuto. Kumbuka tu kwamba unajenga kesho yako kulingana na leo yako. Usidhani waliofanikiwa wamepitia mazuri tu, wengi wamepitia magumu na mabaya. Hayo magumu na mabaya ambayo wamepitia imekuwa sababu yao kufika walipofika pazuri. Alikuletea simulizi hii ni Chris au Emanuel Kulaya, namba ni 0758018597. Ikiwa ni mpenzi wa simulizi, karibu tena. Thank you.